Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jana tulitembelea mradi wetu wa ujenzi wa barabara ya Kitahi Lituhi mpaka Ndumbi. Tulitembelea sehemu ya pili, maana barabara ile inajengwa kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa pale kuanzia pale junction Kitahi mpaka Amani Makolo ambayo ilikuwa ni kilomita 5. Mradi huu ulikamilika na kama ambavyo mmejionea barabara imeanza kutumika, lakini tuna sehemu ya pili ambayo ni ya Amani Makolo Rwanda ambayo jana tumeitembelea ambayo ina kilomita 35. Lakini pia kutakuwa na awamu ya tatu au ipo awamu ya tatu ambayo tunaanzia Rwanda kufika mpaka Lituhi, tunaenda mpaka kwenye bandari ya Ndumbi ambayo itakuwa na kilomita 50. Miradi yote hii sasa hivi ni officially kwamba imeanza, kwa maana awamu ya kwanza kama nilivyosema imekamilika, awamu ya pili ndio hii inaendelea mmeikuta, na awamu ya tatu pia mkandarasi ameshapatikana na ameshakabidhiwa site. Tupo kwenye taratibu zile za kumlipa advance payment ili aanze kazi rasmi. Kwa hiyo barabara hii yote ya kilomita 95 itakamilika baada ya muda sio mrefu sana. Na lengo letu la kuitengeneza ile barabara kama mnavyofahamu, eneo lile lina tumika au kuna chimba makaa ya mawe. Kwa hiyo kuna msongamano mkubwa sana wa magari na kuna trafiki kubwa sana kule. Kwa hiyo lengo la kujenga barabara hile ili tusave, pamoja na kusave wananchi ambao wanaishi maeneo yale, lakini pia kuna swala la kiuchumi kule la uchimbaji wa
Shukuru serikali ya awamu ya sita imetupambania swala nzima la barabara. Tulikuwa tunateseka sana na vumbi, na mpaka sasa hivi mwelekeo tunauona, sio baada ya muda mrefu pengine tunaweza tukaitumia barabara yetu ikiwa na viwango vya lami. Tutanufaika kwa vitu vingi, sisi ni wakulima, manake tulikuwa tunateseka sehemu za kupitisha mazao. Kwa sasa hivi na maana tutakuwa imetusaidia kuweza kupitisha mazao yetu kwa unafuu, kuweza kuyafikisha sokoni.
Sisi tumekaa toka mwaka 1998 tuko hapa. Lakini barabara hii ilitutesa sana, lakini kwa sasa hivi uongo tunalaa sana. Tunalaa mno. Yaani tunapoona mabwana huko hapa barabarani, sisi tuna furaha sana wenye kijiji.
Kwa kweli barabara kwa mradi unaozidi kuendelea hapo, tunamshukuru Mungu. Sababu kama unavyoona mazingira tulikuwa tunateseka sana, hasa kwa sisi madereva malori tunatoka hivi mgodini kwenda kupakia makaa mawe. Ila kwa hiki kinachoendelea hapa mbele yangu ni jambo zuri na tunafurahi pia. Changamoto ni kama hivi, mvua zikinyesha magari mengi hasa yale ya kizungu huwa yananasa, kwa hiyo unakuta mnashindwa kupita.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.